Mwanadamu hapa duniani lazima aanze kujitambua hivyo kwamba mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu anataka napoishi hapa duniani niishi kwa kuhakikisha kwamba chochote ambacho nakifanya kinadhihirisha kwamba ninaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma shule, kule shuleni watu waone huyu binti, huyu kijana ana Mungu. Tumeelewana eh? Unapokuwa popote pale kwenye kazi, kwenye shughuli yote unayoifanya, watu waone unaye Mungu. Sasa huo mpango kwa sababu uliharibika, Mungu aliandaa mpango mwingine ili kusudi. Unajua kusudi halijaharibika, hujanielewa hapo? Kusudi halijaharibika. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu halijaharibika, ila mpango wa kwanza wa Mungu ndio ulivurugika baada ya mwanadamu mwenyewe kutomtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona mpaka hapo? Kwa hiyo mwanadamu alipofanya dhambi, mpango wa Mungu ambao aliuandaa mwanzoni haukuharibika. Kwa maana ya kwamba kusudi lake alikuharibika, ila ule mpango ambao alitaka mwanadamu aishi bustanini kwa raha siku zote ukavurugika. Ila Mungu akasema huu mpango ili kusudi nitaliendeleza, nitatengeneza mpango mwingine. Sawa sawa na wewe unaposoma, umefanya mtihani wa kwanza umefeli, unabadilisha mbinu, si ndio eh? Unasema kwa kweli nimediscuss sana, nibadilishe, nianze kukomaa mwenyewe. Lengo lako ni kwamba ufaulu, ila unaweka mbinu tofauti tofauti ili uweze kufikia, si ndio? Kwa Mungu akatengeneza mbinu nyingine. Haleluya! Na hiyo mbinu inaitwa wokovu. Hebu sema wokovu. Inaitwa nini? Sema wokovu. Kama umeumbwa na Mungu ukazaliwa hapa duniani, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Hebu sema sijazaliwa kwa bahati mbaya. Mungu anakusudi na mimi. Sema Mungu anakusudi na mimi. Na Mungu hategemei kwamba wewe tumesoma sana, hujasoma sana, siwe mwanamke au mwanaume. Mungu hategemei hayo mambo yote ili kusudi lake litimie. Haleluya. Inategemea namna ambavyo wewe unakubali kuruhusu mpango wake utimie kwenye maisha yako. Na tuko hapa kujifunza namna ambavyo tunaweza kuruhusu mpango wa Mungu utimie kwenye maisha yetu. Mpango wa Mungu ukitimia kwenye maisha yako, utakuwa umejipata. Hebu sema nitakuwa nimejipata. Utakuwa umejipata. Unajua kuna mahali Paulo alisema hivi, tangu sasa mtu asinitaabishe. Kwa nini? Anasema nimezibeba chapa zake Kristo. Unajua ile kauli unaposema mtu asinitaabishe, anamaanisha kwamba hata rais asinitaabishe. Usio kama anaongelea mtu tu, mtu tu. Mtu yoyote hapa duniani aliye mtu. Paulo anasema asinitaabishe, alikuwa amejipata. Na Paulo alikuwa ni msomi. Alikuwa ni Farisayo. Mnafahamu Mafarisayo? Farisayo alikuwa ni mwalimu wa dini. Kwa kasoma mpaka chuo kikuu, kama ni PhD, professor. Yaani mambo ya dini anayajua yako kichwani. Alipokutana na Yesu hakusema tangu sasa mtu asinitaabishe kwa sababu mimi ni Farisayo. Mtu asinitaabishe kwa sababu nimebeba chapa zake Kristo. Bwana asifiwe sana. Mtu asinitaabishe kwa sababu sasa namjua Mungu. Mtu asinitaabishe kwa sababu sasa nimeokoka. Maana yake ni kwamba Paulo alisema hivi, mtu asinitaabishe kwa sababu sasa nimejipata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikwambie, hapa duniani unaweza kupata kila kitu, ila ukawa hujajipata. Tunaelewana eh? Wengi wetu tunafikiri kwamba tutafute hela, tuwe na hela. Ukiwa na hela bado hujajipata. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Bado hujajipata. Cha kwanza unatakiwa umpate Mungu, alafu Mungu atakupa unachotaka. Ndipo unakuwa umejipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sasa mpango wa kwanza ambao Mungu, mpango wa pili ambao Mungu aliuandaa ili aweze kumpata mwanadamu unaitwa wokovu. Sasa mwanadamu yoyote aliyezaliwa kutokana na Adam amezaliwa na dhambi. Amezaliwa na nani? Na dhambi. Kwa hata kale katoto kachanga kanakozaliwa, sawa eh? Kanayo dhambi. Akajawahi kuiba kale, akajawahi kutukana, akajawahi kukasirika, sawa eh? Mtoto mchanga anaweza akalia, ukamwona kama mind kabisa, lakini ghafla tunashangaa ukimbeba anacheka hapo hapo. Yaani ameshaisha, ameshasahau. Hana dhambi.
Amini, hajafanya makosa hapo, ila ana dhambi ya asili. Dhambi ya nini? Hii dhambi inatokana na kosa alilofanya Adamu. Yaani Adamu ni kama kwenye DNA yake, si DNA mnanielewa? Ndani yake, kwenye mfumo wake wa moyo wake, dhambi iliingia ikawa mbegu. Ikawa nini? Mbegu. Kwa mwanadamu yote anayezaliwa ana hiyo dhambi. Hawezi kusema mimi mwema, sijawahi kutukana. Una hiyo asili. Kama hujawahi kutubu, hiyo asili bado ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa unaimba kwaya, huwa unahubiri, huwa unaimba praise, huwa unafanya nini? Kama hujawahi kutubu, hiyo asili bado ipo, hiyo mbegu, hiyo DNA, yaani ako kwa mfumo bado kapo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu mpango wa pili wa wokovu umekuja kuondoa ako kambegu wako. Kwa mwanadamu huyu anabadilishiwa utambulisho kutoka kuwa mwanadamu wa asili mwenye dhambi, anaanza kuitwa mwana wa Mungu kwa sababu dhambi imeondoka. Na mwana wa Mungu yoyote hatakiwi kuwa na dhambi kwa sababu Mungu hana nini? Dhambi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Mwanadamu yoyote ana dhambi kwa sababu ni mwana wa Adam. Ni mwana wa nani? Wa Adam aliyefanya dhambi. Lakini mwanadamu ambaye amezaliwa na Mungu kwa mpango wa pili wa Mungu wa wokovu hapaswi kuwa na dhambi, hatakiwi kuendelea kwenye dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu ambaye hana dhambi. Mnanielewa? Watumishi wa Mungu, mnanielewa mpaka hapo? Haleluya, haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo jamani? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo mpango wa pili umekuja kuondoa, kufuta lile kosa alilofanya Adamu. Na sio kosa tu, kufuta kosa na matokeo ya lile kosa. Mnafahamu kwamba makosa huwa yana matokeo yake, si ndio? Ukikosea, kwa mfano mwepesi, uliambiwa Melina, bandika maharage, chochea hapa, nitarudi saa 12 tupike wali. Ukabandika maharage afu toka zako. Unarudi saa 12 maharage yameungulia kabisa, mkaa. Basi kuna kosa hapo umelifanya, si ndio? Ila kuna matokeo yake. Matokeo yake ni kwamba mtachelewa kula, si ndio? Maana kama mna mboga nyingine yabandikwe mengine. Hayo mengine yatatumia muda mwingine, kuni nyingine, gharama nyingine, si ndio? Mlipanga mle saa 2 mtakula saa 5. Si ndio jamani? Kwa kuna dhambi, kuna kosa limefanyika. Lakini kuna matokeo ya kosa. Lakini mpango wa pili wa Mungu ulikuja kufuta kosa na matokeo ya hilo kosa. Kwa maana nyingine, adhabu ambayo Adamu alipewa haipaswi kuendelea kwenye maisha ya wanadamu ambao wamempa Yesu Kristo maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso, tabu, magonjwa, umaskini, laana, vitu vyote havipaswi kuendelea. Wokovu ni ukombozi kutoka katika hatari au mateso. Ni ukombozi. Ni nini? Ni ukombozi. Kwa mfano, Tanzania mwaka 1961 tulitoka kwenye mateso ya wakoloni, si ndio? Kwa Nyerere alitukomboa kama taifa la Tanzania. Tunakubaliana mpaka hapo? Tulipata uhuru, eh? Tulitoka kwenye mateso na kwenye hatari. Kipindi kile tulikuwa tunateswa, tunatumikishwa, hakuna uhuru, maisha magumu, mateso. Nyerere akatukomboa. Kwa wokovu ni ukombozi kutoka katika hatari au mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni kitendo cha kuokoa au kukomboa ambacho kinahusiana na kulinda. Kwa hiyo Mungu anapotuokoa, hatuokoi na kutoka kwenye mateso na tuacha, anaendelea kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Si umenielewa? Ndio maana nimekwambia hivi, tunaokolewa kutokana na kosa alilofanya Adamu, lakini na matokeo ya lile kosa. Na ndiyo maana Mungu anapotuokoa, anatuokoa, lakini pia anatulinda. Haleluya. Anafanya nini? Anatulinda. Hatuishi kuokolewa tu, tunalindwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno hili la kuokoa au la wokovu Kwa maana nyingine linamaanisha ushindi, linamaanisha afya, linamaanisha kuhifadhiwa. Kwa mtu yoyote ambaye ameokolewa au ameokoka, anao ushindi, anayo afya, lakini pia amehifadhiwa. Na ndio maana maandiko yanasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika Biblia mara nyingi neno limetumika kuonesha ukombozi wa milele wa kiroho. Ukombozi wa milele wa nini? Wa kiroho. Kwamba wewe maisha yako, kwa sababu Adamu alifanya dhambi na dhambi hiyo imeendelea kuwepo duniani na imeendelea kuwepo na matokeo yake. Tunapokubali mpango wa Mungu wa pili wa wokovu, maana yake ni kwamba tumekubali kuokolewa kutoka kwenye ule uharibifu ambao ungetupata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja ni kwa lugha nyepesi ni hivi. Mwanadamu Mungu alipanga hivi, huyu mwanadamu aishi pamoja na Mungu milele, kwa sababu kabla ya dhambi hakukuwa na kifo. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Mwanadamu hakuwa anakufa kwenye bustani ya Edeni mpaka alipofanya dhambi. Kwa Mungu, kwa sababu anataka lile kusudi lake liendelee, aliuleta wokovu ambao unatuokoa na hii mauti ambayo ingetufanya tufe tusiishi milele. Kwa maana hiyo sasa, tunapopokea mpango wa pili wa Mungu wa wokovu, tunaenda kuishi na Mungu milele. Haleluya. Na ndio maana tukifa tunaenda kwa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ukiambiwa kama mwanadamu anakufa anapotea, aliyokuambia unapotea nani? Wewe huwezi kupotea hivi hivi. Lazima ukalipe au uende sehemu ambayo Mungu au umeichagua kutokana na maisha ambayo umeishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha ubaki kwenye dhambi, ufe, uende jehanamu, au ukubali mpango wa Mungu uokolewe uende mbinguni. Ni mambo mawili tu. Haleluya. Kwa namna Mungu alivyokuumba, kwa thamani aliyoweka ndani mwako, Mungu hajakuacha uishi kiholela tu. Ameweka mpango ambao utakuokoa kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mauti, uende uishi na Mungu. Usipokubali huo mpango, wewe utabaki kwenye matokeo ya dhambi ya kwenda jehanamu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Tumeelewana eh? Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali mpango wa Mungu, maana yake ni kwamba unaenda wapi? Kwa hiyo mpango wa Mungu hauhusishi kutukomboa kwenye mateso, laana, lakini una jambo la msingi ambalo Mungu amelikusudia kabisa, ni kutupa wokovu wa kiroho wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.